Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo kuna mazungumzo hatari sana na yako very sensitive, napenda tuyasikilize kwa makini sana, maana hili tatizo limekuwa kubwa sana na ni hatari sana na twalidharau sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuumba na akajua kwamba sisi twatakiwa tuishi namna gani na tuweze kukua kiasi gani, kwa maana yeye alimuumba Nabii Allahi Adam akamtoa Hawa, mama yetu Hawa. Baada ya hapo ikawa hakuna mpangilio wa kuzalikana ila kwa kupitia ndoa. Si maana hakuna awezao kuzaliwa bila ndoa, lakini Mwenyezi Mungu mpango wake aliuweka uwe ni ndoa. Shetani kwa kuwa yeye alitupa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba kila wewe ukitakacho mimi nitawafanya watu wafanye kinyume, kila wewe ukipendacho mimi nitafanya watu wasikipende, kila wewe utukiacho mimi nitafanya watu wakitukie, kila ukitukiacho mimi nitafanya watu wawe wakipenda sana. Ndio hata Waarabu wakasema habul ashiyai ila al-insani ma munia, binadamu apenda kikatazwacho, kile kinachokatazwa yeye ndo apenda, kile kinachoruhusiwa hakithamini. Ikawa haifai kisharia wewe uweze kusema huyu ni mtoto wangu, na haifai kisharia mtoto kusema huyu ni mzazi wangu, ila iwe imepatikana kwa ndoa ya kisharia. Bila ndoa ya kisharia hakuna, haiwezi kuthubutu kizazi baina yako wewe na mtoto, baina ya mtoto na baba, ila kuwe kumepatikana ndoa ya kisharia. Leo matatizo yaliyoko, zinaa imekuwa nyepesi sana, imekuwa rahisi sana. Natija mbaya inayopatikana baada ya Mwenyezi Mungu kusema innahu kana fahishatan wasaa sabila, ni kuwa wale waliozini huenda wakapata ndoa, wakapata mimba, wakapeana mimba. Maana saa ingine mtu huja akakwambia ustadh, ikiwa mtu alipata mimba kwa bahati mbaya, subhanallah, mimi hufikiria hii bahati mbaya hujaje, hebu mimba bahati mbaya, uvue nguo, upanue miguu, kisha mimba bahati mbaya, mate humizi kwa bahati mbaya. Haya mate na yakija kwa bahati mbaya, ndipo pale ukasikia mtu amefanya nini? Amepaliwa. Sasa na wewe yakiingia manii kwa bahati mbaya, ndipo pale amepata mimba. Sasa huyu ameshajua kwamba huyu mwanamke nimemtwanga mimba, nampenda, usijali, nitakuoa. Jambo zuri, jambo zuri. Lakini suala, je, ile mimba iliyoingia kabla ya ndoa waitahirisha, waihalalisha? Tuweni makini, ni mimba imeingia kabla ya ndoa. Yaani wewe umetia mimba leo, mwanamke akakwambia mechi ya jana bao liliingia, sasa bibi tufanye haraka kabla haijadhihiri unioe, ukaenda ukamuoa. Huyu mtoto aliyoko tumboni, hii mimba, je, ni yako we mume? La, si yako. Huyu mtoto akizaliwa astahiki kuwa wako kama mtoto wako? La, haifai. Nasikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusikizeni kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyoko katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Wenyewe kwambia kwenye hadithi muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim wameipokea. Hadithi aliyoisimulia ni sahaba aitwa Saad bin Abi Waqas, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya: man daa ila ghairi abihi faljannatu alayhi haram. Mtoto yoyote anayejinasibisha kwa mtu ambaye ajua huyu si babangu, huyu nina yakini mimi si babangu, lakini mimi nataka huyu ndiye awe babangu, maana mimi babangu si fulani, babangu ni fulani, ni babako, mimi namtaka huyu. Basi ujua wewe mpate baba ukose pepo. Faharamun alayhi aljanna, ni haramu kwa mtu kama huyu kuingia peponi. Pepo ya Mungu, kama utakwenda pepo ya shela sawa, lakini ile ya Mungu iliyowekwa haramu. Hiyo maana haramu haiwezekani. Kama mtume kuingia motoni haiwezekani, na wewe kuingia peponi haiwezekani. Sasa huyu ni mtoto amejinasibisha. Wajua kuna tofauti wakati mtoto akisema huyu babangu, baba aweza kusema nini? Si mtoto wangu. Ikiwa mtoto kujinasibisha haingii peponi, je, baba kumnasibisha mtoto? Tuko hapa, tuweni makini hapa. Ikiwa mtoto anaposema huyu ni babangu wa kizazi, yani mimi nimezaliwa baba ni huyu, huyu mtoto huyu, ikiwa kiukweli huyu si babake, haramu kuingia peponi. Haya, wewe baba unayekuja kusema huyu ni mtoto wangu, tuko hapa. Unapokuja kusema huyu ni mtoto wangu, dhambi zake ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mal'unun, mal'unun, analana. Pengine hichi kilima si ukisikia tu maana laana we. Nini maana mtu akiambiwa analana? Maana yake amefukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, amefukuzwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu, amefukuzwa katika radhi za Mwenyezi Mungu. Hawezi kupata rehma wala rahma wala radhi. Rehe tatu hizi hazipati. Basi huyu utaingia peponi kwa njia gani? Mal'unun, analana mwenye kumuingiza mtoto kwenye nasaba siyo yake. Hapa Mtume amewakusudia watu wawili. Mtu wa kwanza ni mwanamke. Siku zote hukwambia ajua siri ya mtoto ni nani? Mama, au sio? Sisi sote tumeambiwa tu babako babako, lakini uhakika anayejua ni nani? Mama zetu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, an-nisa'u mu'tamanun fi arhamihinna, wanawake waaminiwa katika mimba zao. Wewe umekuja ukaambiwa, baby, natoka hospitali, result pregnant. Oh baby, kumbe imetoka huko. Wasallallahu salama wa alaihi. Wako wanawake namna hii, wako wanawake namna hii. Asema mtoto mume wangu hamu yake si ni mtoto wewe, si unataka mtoto kivyovyote? Ah, takuletea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema analana, ajua huyu mtoto si wa huyu mume, akaja akamuingiza kinguvu nguvu. Kwa nini apate laana huyu? Kwa sababu huyu mtoto ikiwa wa kiume, kuna mashangazi ndugu zangu mimi, atajifanya ni mashangazi zake, kumbe si wake. Kuna watoto pengine mimi nimezaa wa kike kwa mke mwingine, atajifanya ni ndugu yake, kumbe si ndugu yake. Na baya zaidi, kuna na mirathi, atakujarithishwa, kumbe hastahiki kufanya nini? Kunirithi. Sasa analana mwenye kumuingiza mtoto ambaye ajua huyu hayumo, kisha akamalizia na analana mwenye kumtoa aliyomo, wajua huyu ni wako. Na haya hutokea sana kwetu sisi wanaume. Umeoa kwa siri mwanamke, umempa mimba kihalali, nana hoko amesikia, na wewe mkina sisi hucha. Haya yaje makubwa, kwambie muache, umemwacha na ile mimba ikatae.
Na wewe ni katika wale HB. Hiyo HB, hewallah bibi. Anenalo mke, hewallah bibi. Na mimba ikatae. Bwana, mimi nimekuacha kwa nini? Kwa sababu ya mimba si yangu. Ah, hii mimba si yako? Mimba si yangu mimi. Na wewe una hakika mimba ni ya nani? Ni yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema una laana. Wewe mridhishe bibi, lakini umemkasirisha nani? Mungu. Suala litabaki, je, mume kusema hii mimba si yangu ni kweli hukubalika kisharia? Haya ni maudhui, inshallah kuna siku nitawaelezea mimba hukatalika kivipi. Ujumbe wangu jamanini, tuweni makini katika kuwakubali watoto na katika kuwakataa watoto. Usitake kujifurahisha au kumfurahisha mkeo kwa kujua huyu mke mimi nimemuoa, lakini watoto tulizaa kabla ya ndoa, ukawaita watoto wako ukawarajist. Yatakuja pia niwaelezee, je, kumrajisti tu. Najua mimi nina ndugu yangu Somalia amekuja hapa, watoto nitaka wapate vibali, wapate pasipoti. Umekwenda UK, twakuua wewe hapa nkina Alhumhum, umefanya ni Msomali, watoka Usomali upate pasipoti, na wewe twakuua baba na mama kutoka Yemen au Somalia ono umeupata wa. Haya ni masala pia insha Allah tutakuja kuelezea. Leo tusiwakubali watoto twawajua si wetu kama watoto wetu, na tusiwakatae watoto kuwa ni wetu tukawafanya kama si wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa aqimis salat.